Kwa hivyo tushikilie hiyo mpango yetu ya bursaries iweze kuendelea sawa sawa. Na wale walisimama pale Chicago Town wakasema hiyo mpango itaisha, tunasema jameni, tuwaombee ili waweze kuona ya kwamba watu wetu ya Mbeere hawana majani chai ya kulipia watoto karo, hawana kahawa ambayo inaweza lipia watoto karo, hawana maziwa ambayo inaweza pelekwa KCC ilipie watoto karo, hawana makandamia ambayo inaweza pelekwa kwa soko ilipie watoto karo, hawana avocados. Hapa kwetu ile tuko nayo ni ile mmea moja inaitwa muguka, na mara kwa mara pia inachapwa. Kwa hivyo jameni, nyindi chando chinengemera nambugire shetani ashindwe, nambugire shetani ashi kana murenda ciana cienju imeshukuru. Mimi nimestuka sana, nimeona viongozi ambao wanajiita United Opposition wamekuja wakiwa wanapiga kifua, wameingia kwa Kiritiri wakatukana kiongozi ambaye amechaguliwa pale ambaye anaitwa Mheshimiwa Engineer Nephat Muriuki, mzee ambaye hakuangi na maneno, mzee ambaye hataki fujo. Wakamtusi pale, wakaleta fujo pale Makutano Mwea, wanatusi gavana wa Iguru, kiongozi ambaye amechaguliwa, kiongozi ambaye anafanya kazi na bidii. Wanatusi gavana Cecily Mbarire, kiongozi ambaye amechaguliwa, ambaye anafanya kazi na bidii. Na wamahali wanatusi serikali na viongozi ambao wamechaguliwa, nyuma yake kuna mradi ya serikali ya soko kubwa ambao serikali Mheshimiwa Rais amejengea watu ya Makutano. Soko ambao kwa sasa iko about 90% complete. Tukaona wakafika kule Runyenjes, wakatusi Mheshimiwa Karemba, bunge ambaye amechaguliwa sana, wakaleta fitina pale, wakatoa vita. Kiongozi ambaye amechaguliwa mmoja anaonekana akikimbia akirusha mawe, mwingine hapo rafiki yake ako na bunduki anapiga risasi juu. Unajua, the academic performance of the student in Mbeere North last year ilionyesha a very great improvement, na hiyo ilionekana juu ya kuhakikisha juu ya ile mpango ambao tumeweka. Na hii mwaka vile vile tuko na matarajio kubwa ya kwamba kutakuwa na watoto wengi ambao watapita vizuri katika mashule yetu yote ya Mbeere North. Kwa hivyo masomo ni muhimu jamani. We have a challenge with human resource directors in the county government as well as in the national government. And from tomorrow, we'll be issuing further instructions to EACC because we have an audit report, which is not very good, on the kind of manipulations which the human resource directors have been manipulating the payroll system in the Republic of Kenya. Changing job groups of different employees 3 times in a year, something which does not happen. People getting double salaries, people getting salary arrears, something which we even don't know what these salary arrears. Tax exemptions to the people who are not even qualified for tax exemptions. All these has been done and has been perpetuated again and again by our human resource directors in different agencies, government agencies, as well as different county governments. We will be working very closely with the EACC to ensure those who have done that kind of crime are taken where they are supposed to be taken. We have a nation to preserve. We don't have unlimited resources As a government, and we can't be so wasteful within our payroll system, which is custodian of our human resource directors. And as a minister in charge, kesho asubuhi mapema, hiyo ndiyo kazi ile mimi nitaamkia kuhakikisha nyinyi ambao mmekuwa mnafanya kazi na msingatii, you are not diligent, you are not committed, you are not doing your work as far as Article 232 of our Constitution tells us, the values and principles of public service. Tutamenyana na nyinyi. It is crime, it is criminal. Ile mambo ambayo tumegundua, what has been happening as far as human resource directors are doing in our payroll system. Kwa hivyo jameni, I want to assure all Kenyans, we are going to take care of your money. We are going to streamline the payroll system. No further ghost workers, no paying people who don't exist, no paying dead workers. And whoever has been doing that, because it can only be done by someone, that person, that human resource director must answer very difficult questions. Lakini as a government, we are going to ensure all those who are causing mayhem, anarchy, chaos in our major towns, whatever happened there in Runyenjes, the guy who was shooting the air, a private license gun holder, you cannot go in a market and start shooting. The government of Kenya is going to take stern action against that gentleman. Jamani, you can't be an elected member of parliament. Unaingia kwa constituency ingine, unachukua mawe, munakimbizana na watu. We want to be peaceful. We don't want anarchy in Embu County. We don't want anarchy in Kirinyaga County. We don't want anarchy in Kenya. We want peaceful processes, whatever it is. Ni makosa kufika kutusi viongozi wale wengine. Kama nyinyi watu wa opposition muko na program zenu, simama pale Runyenjes, tuelezee maziwa ya watu ya Runyenjes unataka kuipanga namna gani? Kahawa ya watu ya Runyenjes unataka kuipanga namna gani? Maparapara ya watu ya Runyenjes utaipanga namna gani? Lakini sio matusi, sio slogan ambazo hazina misingi yoyote. Hiyo haitaleta maendeleo katika taifa letu la Kenya, haitaleta maendeleo katika majamii kama hii yetu ya Mbeere North. Sisi tunasema ili ambao tunataka ni barabara yetu ya kutoka Gikuyari kwenda Muminji kwenda Kirie, ikiteremka Karema, ikipanda mpaka Ishiara, iwekwe rami. Na hii serikali kwa hii mwaka njuzi imewekwa katika magazeti, and within another 28 days hiyo barabara itakuwa na mkandarasi, itakuwa na mtu ambaye amepata hiyo kazi ili akuje atuwekee rami hiyo barabara. Si hiyo ndio tunataka jameni? Tumehakikisha kwamba watoto wakitoka shule usiku kuna mataa ya kuwamulikia, na hiyo mpango inaanza kuwekwa leo ili mataa ikue inamulikia watoto wetu wakitoka Chicago Day Secondary School. Hiyo ndio ile maneno tunataka. Hatutaki furugu, hatutaki fitina, hatutaki matusi jameni. Na tunajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kila mara anatuhimiza sisi wote ambao ni viongozi, ambao ni wananchi wa Kenya, sisi tusilete fitina, furugu, chuki. Tulimsikiza huyu kiongozi ambaye alitolewa na mbunge, the impeached deputy president, akisema ya kwamba Ama akiwa na chuki mingi zaidi, anaongea akiwa na chuki kwa roho. Mimi najua kama kiongozi, viongozi hapasi kuwa na chuki mingi katika roho jamani. Juu dunia ni mzito. Ukipewa nafasi uweke chuki katika roho yako, utaweza kuongoza watu namna gani? Kwa hivyo tunawaomba wale wanajiita United Opposition, you have an opportunity to come and prove yourself in Mbeere North. Kuna kinyang'anyiro ambao imeandaliwa hapa Mbeere North. Kujeni, tunawangojea tarehe 27 on 27 of November. Watu ya Mbeere North wataamuka asubuhi waende wachague maendeleo. Hata hawataamuka kwenda kuchagua matusi, fitina, anarchy, ama kuhakikisha kwamba bursaries ya watoto yao imeisha. Juu hivyo ndio mlikuja pale mkasema. So jameni, najua pastor ingine hapa mnaweza shangaa, lakini lazima tuhakikishe kwamba Kenya yetu inasimama. Si ndio hiyo? Si lazima Kenya isimame? Utazingatia katiba na utahakikisha Kenya inasimama. So I must say these things again and again because we can't have people coming in Kiritiri, in Makutano, in Runyenjes, and the only thing they are saying is preaching anarchy, chaos, abusing other elected leaders of this county and other counties, and ensuring that people are running into battles. Na wakifanya hivyo wanazunguka wanasema sio wao, sio wao wanafanya namna hiyo. Jamani, tunaona utulivu katika kona zile zingine za Kenya. Nyanza ni tulivu, Rift Valley ni tulivu, Mombasa Coast ni tulivu, kuna amani ya kutosha. Northeastern kumetulia. Sasa imekuwaje ati hapa kwetu ndio vita kila mara, vitina kila mara, chuki kila mara? Hiyo ndio tunasema jameni, tukatae zote. Wale ambao wanapenda amani tukatae, na pia tuwaombee zaidi, wawache kutuzi wa viongozi wale wamechaguliwa, watuuzie sera zao na wananchi watasikiza. Lakini pia kama wanataka kufika, wafike hapa Siakago, wafanye kampeni zao. Hakuna mtu ambaye atawakataza kufanya kampeni zao. Lakini sisi watu ya Mbeere North tumetoa wito yetu na tumekubaliana na kwamba Leonard Muriuki wa Muthende ndio taamuka asubuhi kuchagua tarehe 27 Novemba akuwe mbunge wetu wa Mbeere North aweze kuendelea mahali niliachia. Kwa hiyo miaka 2 imebaki. Tunataka watoto wetu wasome, tunataka stima, tunataka barabara, tunataka maneno ya maji, tunataka project ya irrigation. Hatutaki midomo tupu. Na mkiongea mnasema mtahakikisha ya kwamba basari lazima ziishe, ati hazifikii kila mtu. Jameni, mimi kuna mtu ambaye ameomba bursaries hapa Mbeere North akataka kupata, si watoto wanapata wote? Si ndio kweli? Na sio rahisi. It's not easy. It's not easy to come up with a plan where you're ensuring each and every kid in Mbeere North get a share of the bursary. It's not easy. It's a proper planning process and a very tedious planning process for that to happen. But we have ensured that that is going, that has been happening, and we want it to continue for another 2 years. And for you to be able to achieve that, jameni, even you must be properly trained, properly skilled.
Sio kutoka na huko kwa msitu ati tunafikiria ni kitu rahisi ya kufanya. Kama ni kitu ya rahisi ya kufanya ingekuwa inafanyika within our neighborhood, lakini haifanyiki. Na ugata nendorerua aba narorerua nethera uhu ikai baba mikura yochurite utonugu micukura ichurite ri anga twanginya tukiminyorosha niko naverwo wira ninga mame no nginge tunginyorosha nikio gitumi na uguo.